Ila ingekuwa kwa Mbeya huko, RCO wetu mkali sana, asingewaacha kama utawapoteza na hey, sisi RCO wetu wa Mbeya asingekuacha, nakwambia. RCO wetu wa Mbeya ni mchapakazi kweli kweli. Sijui huko kwingine hakuna ma RCO, lakini kama wako na wanafanya kazi, huyu mtu ni kwamba wanamwogopa, na kama wanamwogopa, nani aliyeko nyuma yake mpaka anaongea maneno yao kwa ujasiri? I say kijana ana confidence na inaonekana tu, na hajarudi nyuma kusema kwamba abadilishe kauli yake, yaani na inaonekana tu kabisa amefuata nyayo za Babu Zungu. Inaonekana tu kabisa wanachokiongea wana uhakika na wanachokifanya, wana uhakika na wanayoyafanyaga, hawatanii. Ila ingekuwa kwa Mbeya huko, RCO wetu mkali sana, asingewaacha kama tu sisi ambao tulikemea na kutoa onyo kwa wale wanaopoteza watu. Ole wake atakayepoteza watu, ole wake atakayewapoteza watu hawa. Tuliibukiwa. Simu yangu ilipotelea pale pale, simu ya 700,000 ikachukuliwa pale pale. Oh, mlikuwa mnamuonya nani jamani? Tulisema yoyote mwenye nia ya kupoteza watu, yeyote anayepotezaga watu. Nani anayepotezaga watu? Watu wanaopotea, watu wanaouawa, ole wake atakayewapoteza huyo. Mtafanya nini? Tutamwombea maombi magumu kwa Mungu ili na Mungu afanye jambo. Tutamlilia Mungu, hatuna cha kufanya kingine chochote. Simu zilibaki pale. Sasa sijui kwingine huko mahala sio hawapo.
Mheshimiwa Bulaya, huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara ya pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa wa nini? Unaweza ukapotea.
Tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi eh? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Pigeni makofi kwa CCM. Mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza ya kulinda heshima, na haya sio mimi, ni maelekezo ya kanuni inayotuongoza. Moja ya malengo, shabaha, madhumuni ya uanzishwaji wa jumuiya ya vijana ni ulinzi wa viongozi wa chama na serikali yake.
Chasema wewe ni mtumishi wa umma, ni mtumishi, sio bosi wa umma. Ina maana kama ni mtumishi wa umma, ukubali kukosolewa na mabosi zako na ukubali kusemwa pale ambapo wanaona kwamba haufanyi kazi vizuri. Ina maana kuna kazi walikuajiri uifanye, lakini wanaona hauifanyi, na kama wanaona hauifanyi, ukubali kukosolewa, sio kutoa vitisho bwana, sio kutoa vitisho kwamba eti hapa tutawapoteza. Kwa kosa lipi? Kwani nyinyi mmewekwa hapo kwa kazi ya kupoteza watu? Si mmewekwa mfanye matakwa ya wananchi wenu? Kuna mambo walitaka yatimie, sasa wanaona hayajatimia, wanapiga kelele. Tukiwapoteza polisi msiwatafute. Du! Na ndio maana hata watu wakiendaga kulalamika kituoni wanajua tu kabisa kwamba jamaa wameshafanya yao, na anasema kabisa ndo kanuni, eti ndo kanuni na waliapa kwa. Kumbe kuna siri nzito katika hiyo VCCM. Ingekuwa ni nchi ya haki, basi hicho kikundi kingechunguzwa kwa kweli. Kama kazi yake ni kupoteza watu, kingechunguzwa. Hutaki kukemewa, hautaki kuonywa, usiwe mtumishi wa umma, uwe bosi, uwe mwananchi wa kawaida. Mwananchi ndo bosi anayewaajiri nyie. Sasa kwa nini asilalamike pale anapoona mambo hayaendi sawa? Kwa nini asilalamike? Kwa nini asipige kelele? Kwa nini asipaze sauti? Kwa nini? Ushaiona bosi anakemewa? Ushaiona bosi anatekwa? Ushaiona bosi anapotezwa? Bila shaka bosi ndo anayeweza kumpoteza mtumishi wa umma. Lakini hiki kizazi kwa kweli, dunia simama nishuke.
Hii ni zaidi ya ile piga tu ya yule waziri mkuu Mizengo Pinda. Ameibuka mtu ambaye kabisa tena amesema tukiwapoteza, sio nikiwapoteza, tukiwapoteza. Ina maana inaonekana kuna kagenge fulani. Mimi nadhani polisi itakiwa wangeanzia hapo, lakini kwa sababu wamepewa amri kwamba wasiwatafute. Lakini kama nchi ingekuwa ina haki, basi ingeanzia hapo kuwatafuta wale wote akina Beni Sanani waliopotea, watu wote waliopotea, ingeanzia kumhoji huyu jamaa, na wangeanzia kumhoji Zungu pia kwamba kumbe kuna mahali mnapotezeaga watu bwana, kumbe kuna sehemu watu ambako, kuna sehemu ambako watu mnajua ambako wanapotelea. Sisi tunajuaga ni watu wasiojulikana, lakini wamejitokeza hadharani. I say, hamna mtu ambaye anaweza akaibuka hadharani akamtukana kiongozi yoyote yule wa serikali. Wanakosoa kazi mbaya, kama ni kukejeli, wanakejeli kazi mbaya zinazokuwa zinafanywa na watendaji. Uwapoteze we kama nani? Hata hivyo, hao watendaji si wameajiriwa na wananchi, wanalipwa kwa kodi za wananchi. Kwa nini wananchi wasiweze kulalamika pale ambapo wanaona kodi zao hazifanyi kazi sawa sawa? Kwa nini wananchi wasiwe yaani wafunge mdomo, wasilalamike, wasipige kelele pale ambapo wanaona kodi zao hazitendewi haki, pale ambapo wanaona hawatendewi haki na watu waliowaajiri? Nani bosi? Nani wa kulindwa? Mwananchi au kiongozi? Ni nani? Mtendaji wa serikali au wananchi? Au si ni waajiriwa? Na wanasema sisi ni watumishi wenu. Kama ni watumishi wetu, mtumishi akitukanwa, hata akitukanwa, yani hata ingekuwa ni kweli anatukanwa, wewe si ni mtumishi? Ukitukanwa, unajua kama hutaki kutukanwa, wewe kaa nyumbani kwako. Kaa nyumbani kwako, fanya mambo ya nyumbani kwako, fanya mambo ya familia yako. Du, mpaka mtu anakuwa na ujasiri na anaongea kwa confidence na kwamba tukiwapoteza polisi mshangilie. Hapa ndo hapa ndo ananifumbua macho. Kumbe kazi ya UVCCM ni kupoteza watu we. Na ngoja tuone ni hatua gani atachukuliwa huyu kijana. Ngoja tuone kwa kauli hii anayoiongelea kwamba kazi ya UVCCM na waliapa, na hiyo ndo kazi yao, ni kulinda viongozi wao wasitukanwe, wasisemwe vibaya. Yaani hiyo ndo kazi ya UVCCM. I say, mtumishi wa umma usikosolewe. Mtumishi sio bosi wa umma. Wewe ni mtumishi wa umma. Ukiwa unafanya kazi serikalini ujue ni mtumishi wa umma, sio bosi wa umma. Ukitaka kuwa bosi jiajiri. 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 Eti bosi ni wananchi, na wanavyokuja kuomba kula wanakuwa pole, tunaomba kula, mimi mtumishi wenu, nimewekwa na nyie, Do! Kwa hiyo watu wanaopotea huwa wanapotezwa na hawa jamaa. Ndio watu ambao tunasemaga wasiojulikana au mara Esther Bulaya utapotea. Huku kijana naye anainuka kwa ujasiri kabisa. Kama dingi kamwaga ugali, acha na mimi nimwage na mboga, tutawapoteza. Haya maneno ningekuwa nimetoa mimi au angekuwa ametoa Mbarikiwa kwa huku Mbeya. Aise, sisi RCO wetu wa Mbeya ni mchapa kazi sana. Yaani ni mchapa kazi, ni anafuatilia matukio. Kama angekuwa ni yuko Mbeya, nadhani asingefika mbali. Kwa sababu tu sisi hata ukisema kwamba ole wako mtu ambaye unadhuru watu, ambaye utamzuru fulani, ambaye utamzuru fulani, basi unachukuliwa hatua na simu yako inanyang'anywa. Sasa je, wewe mwenyewe umesema utapoteza, unawapoteza na utawapoteza na hey, sisi RCO wetu wa Mbeya singekuacha na kuambia. RCO wetu wa Mbeya ni mchapakazi kweli kweli. Sijui huko kwingine hakuna ma RCO, lakini kama wako na wanafanya kazi, huyu mtu ni kwamba wanamuogopa. Na kama wanamuogopa, nani aliyeko nyuma yake mpaka anaongea maneno yao kwa ujasiri? Alafu anaweza kuwa na mashaka kwamba Allah, ndo kazi ya UVCCM kupoteza watu. I say, nchi ngumu sana. Kwani ni nani aliyemweka rais madarakani? Hata kama yeye hakuchaguliwa na sisi tulimchagua Magufuli aliyeko kipindi hiki. Ni nani? Rais sio anasema ameajiriwa na wananchi. Sasa kwa nini wananchi Wanapokuwa wanatoa kero zao ionekane ni kama matusi? Kwa nini wananchi wanapokuwa wanalalamika ionekane ni kama vile matusi? Kwa nini wananchi wanapokuwa wanaongea yale ambayo hayapendi? Hivi ni nani ambaye anaweza katoka hadharani akaanza kumtukana rais, labda akaanza rais mpumbavu, rais mshenzi, rais sijui bogus kabisa? Nani ambaye anaweza katoka yaani hadharani akaongea hivyo? Wote ambao mnasema wanamtukana ni wale ambao wanakosoa kazi ambazo hawaliziki, zile ambazo anazifanya rais. Mtu anaheshimiwa kwa kazi, mtu anapendwa kwa kazi njema. Mtu hapendwi eti kwa sababu ya cheo chake. Mtu hasifiwi kwa sababu ya cheo chake. Huo ni unafiki. Utapendwa, utapongezwa kwa sababu ya kazi zako njema. Utakosolewa na watu kwa sababu ya kazi zako mbovu. Sasa kule ambako watu wanakosoa, hebu nionyesheni matusi hata kazi, yani watu 10 ambao wamemtukana rais kabisa kwamba rais sijui nini, rais. Hebu onyesha hata watu 10 ambao hawajachukuliwa hatua, yani ambao hawajachukuliwa hatua. Onyesha watu 10. Lakini unakuta wote wale ambao wanakuwa wanadili nao ni wale watu ambao wanakosoa kazi ambazo zinafanywa na watendaji wenu ambazo sio nzuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kaibuka kuwatukana watendaji wenu, hapana. Wanakosoa ule utendaji, zile kazi mbovu zile ndo zinazokosolewa. Lakini ndo hao basi ambao wanasema kwamba jana na ujasiri kabisa kwamba tukiwapoteza, yaani anawaamrisha na polisi, tukiwapoteza polisi msiwatafute. Nchi ngumu hii. Aisee.
Mheshimiwa Bulaya, bunge linakwenda kwa utaratibu. Kama una hoja unaweza kuomba taarifa. Huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea.
Shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Ndio, ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema shetani, au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu, shetani huyu, kumbe ni mtu.
Mm. Eh. Shetani ana na ndugu zake akitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani, wanamtafuta yule aliyeua, wanasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu, hawatafuti kule shetani aliko.
Eh. Ah,
Kwa hiyo si tuko nasemaje?
ndio.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Mm. Huwa kwa mtu, ndio.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndio. Mhm. Eh.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo wewe kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Eh, na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna. Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro, rudi nyuma shetani, kikwazo kwangu.
Ehe,
Mbona akusema toka shetani?
kwa hiyo
Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Mm. Ndiyo. Wa Yesu, ehe.
Yesu alikuja kuokoa watu na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha, Yesu usifanye haya.
Ndiyo. Eh.
Akamkemea Yesu, Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi. Rudi nyuma shetani, huu kikwazo kwangu, unaniharibia.
Shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki, nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu.
Ndiyo.
Rudi nyuma shetani.
Eh. Ndiyo.
We umwambie mtu saizi shetani, eti rudi nyuma shetani, mtu shetani nyi, si jambo rahisi kabisa.
Eh. Eh.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu.
Sasa si tuende bwana.
Ah, tuongee tunaondoka. Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye, hawamfuati shetani. Tunakupiga shetani ha? Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua.
Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti, panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.
I say kijana ana confidence na inaonekana tu, na hajarudi nyuma kusema kwamba abadilishe kauli yake. Yaani na inaonekana tu kabisa amefuata nyayo za Babu Zungu. Inaonekana tu kabisa wanachokiongea wana uhakika na wanachokifanya, wana uhakika na wanayoyafanyaga, hawatanii. Ila ingekuwa kwa Mbeya huko, RCO wetu mkali sana, asingewaacha kama tu sisi ambao tulikemea na kutoa onyo kwa wale wanaopoteza watu. Ole wake atakayepoteza watu, ole wake atakayewapoteza watu hawa. Tuliibukiwa. Simu yangu ilipotelea pale pale, simu ya 700,000 ikachukuliwa pale pale. Oh, mlikuwa mnamuonya nani jamani? Tulisema yoyote mwenye nia ya kupoteza watu, yeyote anayepotezaga watu. Nani anayepotezaga watu? Watu wanaopotea, watu wanaouawa, ole wake atakayewapoteza huyo. Mtafanya nini? Tutamwombea maombi magumu kwa Mungu ili na Mungu afanye jambo. Tutamlilia Mungu, hatuna cha kufanya kingine chochote. Simu zilibaki pale. Sasa sijui kwingine huko mahala sio hawapo.
Mheshimiwa Bulaya, huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge, na hii ni mara ya pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia, na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana, na wewe bado mdogo kwa nini unaweza ukapotea.
Tulikuwa tuna wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM. Hivi wewe unajua gharama ya kumpata kiongozi eh? Hivi unajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Na wauliza, mnajua gharama ya kumfanya Niyonzima awe diwani? Mnajua gharama ya kumfanya Ruhora awe mbunge? Pigeni makofi kwa CCM. Mwenyekiti, haya mapambano mimi ndo nitayaongoza ya kulinda heshima, na haya sio mimi,